Mheshimiwa, nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, mvua zimenyesha pasipo kueleweka, zimekwenda kuua mazao mengi sana katika maeneo mbalimbali, hali ambayo inaonyesha kabisa kuna viashiria vya njaa huko mbele tunakokwenda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali yetu imejipanga vipi katika kukabiliana na janga kubwa la njaa ambalo linaweza kuja baadaye kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa? Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kisanji mbunge kama ifuatavyo. Kupitia swali hili, kwanza naomba nitoe pole kwa wananchi wote ambao wamekumbwa na matatizo makubwa ya mafuriko. Na mafuriko haya yameweza kuleta madhara makubwa ya vifo, uharibifu wa mali, lakini pia mashamba yetu yote yameweza kusombwa na maji. Na nilisema hapa nilipokuwa nahitimisha hoja yangu wiki iliyopita kwa kuwatahadharisha Watanzania baada ya kuwa tumepata taarifa kutoka chombo chetu cha hali ya hewa kwamba mvua hizi bado zinaendelea. Natoa pole kwa watu wa Kilosa, natoa pole watu wa Moshi vijijini na Rombo ambako pia ndugu zetu wengi wamepoteza maisha na madhara hayo ambayo nimeyataja. Serikali imejipanga kuwahudumia Watanzania wote wanaopata madhara, na mpango huu uko kwenye ofisi yangu kupitia kitengo cha maafa. Tunaendelea kufanya tathmini, na tathmini inafanywa kwanza na halmashauri zote za wilaya ambazo ndio zimeunda kamati ya maafa kwenye maeneo yao. Wakishafanya tathmini, mkoa unafanya mapitio na mahitaji yao, alafu anatuletea ofisini kwetu na sisi tunapeleka misaada kadiri walivyoomba kwenye maeneo yao. Kwa sasa tuna hifadhi ya chakula, tuna chakula cha kutosha cha kupeleka kwenye maeneo hayo, na tayari tumeshaanza kupeleka chakula kwenye maeneo yote yaliyopata maafa. Lakini tumejiimarisha tena kwa ajili ya maafa haya yanapoweza kutokea huko baadaye, na kutumia msimu huu wa kilimo kwa maeneo ambayo hayajapata madhara. Nataka nitoe wito tulime sana, tupate chakula kingi, tuweze kutumisha hifadhi yetu ya chakula, ili pia tunapopata tatizo la mahitaji ya chakula, basi chakula hicho tuweze kupeleka maeneo yote yenye maafa. Lakini pia kitengo hiki sasa tunakiboresha. Tunaanza mazungumzo na serikali kuifanya kuwa agency ambayo itakuwa inaratibu shughuli zote za maafa popote nchini, ambayo tutakuwa tunatengea fedha ziweze kutafuta maturubai au namna ya vibanda vya kujihifadhi kwa muda mfupi, lakini pia kununua vyakula, madawa na mahitaji mengine, ili inapotokea tu maafa kama haya, basi kitengo chetu kiende mara moja. Lakini kwa sasa tumejiimarisha vizuri, maeneo yote yenye maafa tumeshayapitia na wataalamu wetu wako huko kwenye maafa ili kunusuru maisha ya Watanzania wenzetu ambao sasa wamepata mafuriko kutokana na mvua nyingi ambazo zimenyesha. Lakini pia tahadhari kwa wale wote ambao wako kwenye mabonde. Narudia tena, nataka niwasihi Watanzania wote ambao wako kwenye maeneo hatarishi wapishe maeneo hayo, watafute maeneo mazuri, na viongozi wa serikali za vijiji, kata, wilaya wawasaidie Watanzania hao kuwapeleka maeneo sahihi ili waweze kuepukana na madhara kujitokeza itakapotokeza mvua nyingi kunyesha tena ambazo zinaendelea kwa sasa.